Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuhusiana na mshambuliaji raia wa Zambia Moses Phiri kutaka kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kwa kile kinachodaiwa kwamba mchezaji huyu hana furaha na maisha ndani ya kikosi cha Simba Sports Club chini ya kocha mkuu Robertinho Oliveira, ambapo tunamshuhudia mchezaji huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao walijiunga na wekundu wa Msimbazi katika dirisha kubwa la usajili la msimu wa mwaka 2022 2023, ambapo Moses Phiri alitokea katika klabu ya soka ya Zanaco ya pale nchini Zambia. Na wakati mchezaji huyu anajiunga na klabu ya soka ya Simba, basi katika msimu wake wa kwanza aliweza kufanya vizuri akiwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi chini ya kocha Juma Mgunda. Tunaweza kushuhudia mchezaji huyu aliweza kufanikiwa kufunga mabao 10 katika nusu msimu, lakini Moses Phiri majeraha ndiyo yaliyomrudisha nyuma na kumpelekea mchezaji huyu kukosa nafasi katika kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi. Watu wengi wanaamini kwamba huenda kama Juma Mgunda angeendelea kuwepo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, basi mchezaji Moses Phiri kutokana na ubora ambao aliweza kuonyesha katika msimu ule wa kwanza ambao anajiunga na wekundu wa Msimbazi, basi angeweza kuonyesha hata mara baada ya kupona majeraha yake. Lakini uwepo wa kocha Robertinho, tunaona mchezaji huyu hapewi nafasi ya kucheza mara kwa mara katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa hili limeweza kumuibua mchezaji huyu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi na kuweza kuufuata uongozi wa Simba kutaka avunjiwe mkataba ili aweze kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sababu hana furaha na maisha ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tunanukuu maneno haya kupitia mchambuzi wa soka nchini Tanzania Juma Ayo. Tunamfahamu Juma Ayo ni miongoni mwa wachambuzi ambao wanafuatilia kwa umakini sana hapa nchini Tanzania matukio mbalimbali. Sasa Juma Ayo ameweza kumposti Jenerali Moses Phiri na kuambatanisha ujumbe unaosema hivi: kuna mengi yanazungumzwa kuhusu Moses Phiri kutaka kuondoka. Kwa maoni yangu, Simba kaeni chini, kuna jambo haliko sawa vizuri hapo, mliweke vizuri, ila Moses Phiri bado ni mchezaji muhimu kuliko anavyochukuliwa. Hapa ni Juma Ayo akiibua story kwamba inavyoonekana katika uongozi wa klabu ya soka ya Simba sambamba na Moses Phiri, kuna taarifa zinadai kwamba mchezaji huyu ameweza kuomba kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa kukosa furaha. Kwa hiyo Juma Ayo ameweza kuwashauri viongozi wa Simba kuweza kukaa chini na kuzungumza na mshambuliaji huyu kwa sababu bado ni mchezaji ambaye ni mzuri, kama akipewa muda na nafasi ya mara kwa mara katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, basi anaweza kurudi na kuonyesha makali yake kama alivyoonyesha wakati anajiunga na klabu ya soka ya Simba. Ikumbukwe Moses Phiri, taarifa ambapo awali zilikuwa zikitolewa ni kwamba mchezaji huyu ana tatizo na baadhi ya viongozi wa klabu ya soka ya Simba kwa sababu ya mchezaji huyu wakati anajiunga na wekundu wa Msimbazi hakumaliziwa fedha zake za usajili. Kwa hiyo mara baada ya mchezaji huyu kucheza mechi kadhaa na kuonyesha kiwango sahihi, akaweza kufuata uongozi wa Simba na kuomba kwamba alipwe fedha zake. Kwa hiyo mara baada ya mchezaji huyu kuonekana kwamba anausumbua uongozi katika masuala ya maslahi yake binafsi ya kuidai klabu, basi ndipo hapo chuki zilipoanza kujitengeneza baina ya viongozi na mchezaji huyu Moses Phiri. Na kuna taarifa zilikuwa zikidai kwamba huenda kocha Robertinho anapewa oda kutoka kwa viongozi kwamba asimpange Moses Phiri, lakini mashabiki bado wana imani na mchezaji huyu Moses Phiri, wakiamini kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanyia Simba mambo makubwa na ataendelea kuifanyia Simba mambo makubwa kama akipewa nafasi zaidi. Taarifa za Phiri kuomba kuvunja mkataba zinapamba moto. Hii ni kutokana na klabu ya soka ya Simba kwa sasa kuwa na idadi ya wachezaji 13 wa kigeni. Kwa hiyo lazima Simba imuache mchezaji mmoja ili wabakie na wale wachezaji 12 kama kanuni inayosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania inavyosema. Kwa hiyo kwa sasa tunaona Simba walikuwa na mpango wa kumuacha Peter Banda. Kwa hiyo taarifa za ndani kabisa zinasema kwamba mara baada ya Moses Phiri kutaka kuvunja mkataba, basi Simba wameweza kurudi mezani na kuona ni nani ambaye atakwenda kuachwa kati ya Moses Phiri sambamba na Peter Banda. Lakini kupitia ukurasa wa Instagram wa Moses Phiri, yeye kwa upande wake bado hajaonyesha kinyongo hadharani, bali kinyongo anacho moyoni, kwa sababu ukiangalia kupitia ukurasa wake wa Instagram Moses Phiri ameweza kuwashukuru mashabiki wa Simba kwa jinsi ambavyo wanamsapoti, kisha akaweza kuandika kwamba kwa sasa kilichopo mashabiki ni kuisapoti timu kwa kila mchezaji ambaye atapewa nafasi ya kucheza ili kuweza kuachivu ama kufikia yale malengo ambayo Simba wameweza kujiwekea msimu huu. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Phiri yeye hana kinyongo na mashabiki, lakini shida yake yeye ni kutokupewa nafasi ya kucheza ili kuweza kuonyesha na kiwango chake.